Antipas Lissu, Mheshimiwa Katibu wa Kanda Grace Shio, Mheshimiwa Mbunge Aida Khenani, viongozi wa chama wote mliokuwepo hapa, akiwemo mwenyekiti wa mkoa anayetuongoza mkoa wa Rukwa, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, kwanza niwape hongera sana kwa kutubeba kimasomaso na kuonyesha kwamba mkikomaa jambo linafanikiwa kwa namna mlivyokomaa mpaka Aida akatangazwa. Ndugu zangu, hongereni sana, hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa, mkoa wa Rukwa, Kabwe, jimbo hili chama kiko imara sana, kama ambavyo tumeona mapokezi kuanzia tunaingia wilaya ya Nkasi, chama kinaonekana dhahiri kwamba kipo. Sapoti ya umma, sapoti ya wananchi kwa chama iko juu sana. Leo tunazindua ziara ya no reforms no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa hii atakuja kulifafanua zaidi mwenyekiti, ila kwa ufupi, wakati nafungua njia, niendelee kuwaomba sana wananchi muendelee kutuunga mkono Chadema Ya uchaguzi itakayoleta chaguzi huru kwa wananchi wa Tanzania popote walipo, waweze kuchagua wa viongozi wanaowataka. Ndugu zangu, na katika hili tunaomba tunaunganisha sapoti ya wananchi wa makundi mbalimbali, kuanzia walimu. Najua walimu mko hapa, katika watu ambao wametumika kuvuruga uchaguzi, kuiba uchaguzi ni walimu. Lakini katika watu wanaoonewa na serikali ya CCM, walimu wanaongoza. Ndio maana CCM inaona walimu kama chaka la wanyama. Ndio maana hata walimu walipoamua kuanzisha chama chao cha walimu CWT, serikali ilipoona kwamba chama kile kinapata nguvu na kinawapa nguvu walimu, wakaingilia kati na kwenyewe wanawapangia watu wa kuwaongoza, sio watu ambao walimu wanataka kuwaongoza. Sasa walimu ni waombe sana, mara nyingi mmekuwa mkikwama, mnatuandikia message, wanawadanganya kwamba mna bima za afya. Bima ya afya yenyewe unayopewa ukienda hospitali, mwalimu, wanakuangalia una nini, tetekuwanga, una malaria sawa, kipele sawa, sijui bandama huko ndani limefanya nini, bima haifanyi kazi. Sijui unatakiwa operation ya aina gani, bima haifanyi kazi. Kwa hiyo sasa tunasema walimu, mtusaidie kunyanyuka mara moja na no reforms no election, na muhakikishe kwamba hamtumiki tena kidwanzi na serikali ya CCM kubaki madarakani, kwa sababu haiwasaidii hata nyinyi. Tunarudia makundi yote wakiwemo wanengo wanetu wa polisi. Polisi, kuna sehemu unakwenda unakuta polisi wadwanzi sana, lakini kuna sehemu unakuta polisi wako poa sana. Nimefuatilia taarifa, mimi mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, Kabwe ikiwa ni eneo langu, kabla sijaenda sehemu kuna mambo kadhaa huwa nafuatilia. Kwa hiyo nimefuatilia na kuja Kabwe, nikauliza vipi huko jamani, makamanda mapolisi wako na wananchi au wako na namna gani? Wakasema polisi wako na wananchi, kasoro DC tu ni jualikali ndio mdwanzi kuliko wadwanzi wote waliowahi kutokea. Peoples. Kwa hiyo niwaombe wa mapolisi wetu mtuunge mkono katika no reform. Najua kazi yenu haiwaruhusu kuwa moja kwa moja, lakini hata ukijifanya hujaelewa maelekezo ya kwenda kumkamata Aida, ukamwambia Aida kwamba pita huku kama unavyofanya Mbeya mjini, yeye akapita kule, nyinyi mkapita huku, mkarudi kwa bosi mkasema hamkumuona, nayo yeye anakuwa imetusaidia katika harakati zetu, na Mungu atawabariki sana. Na nawahakikishia chama hiki kitakapoenda kushika dola, mateso yenu yote yataisha, yakiwemo mateso ya kujitegemea uniform. Polisi hao inafika sehemu, uniform inabidi wajitegemee. Na ndio maana ukiwaita polisi watano hapa, uangalie uniform zao, moja unakuta imeiva kidogo, nyingine kama jana ya mgomba inakataa, nyingine inakuwa kama tumbaku, kwa sababu wanashona wenyewe. Wanachobaki nacho ni vile vifungo tu vya chuma, vifungo vya chuma vile. Ndio maana ukitaka kuzinguana na polisi, hebu jaribu kuiba kile kifungo, ni heri uibe bunduki, kwa sababu atatembea uchi, atakuwa hana uniform. Kwa hiyo hawa ni wenetu, na wenyewe tunaendelea kuwahimiza waunge mkono no reform no elections, kwa sababu ndio njia pekee. Tunaomba support ya makundi yote, wakiwemo wakulima, wakiwemo wavuvi, wakiwemo wavuvi wa Kabwe na wafanyabiashara wa samaki wa Kabwe. Ziwa hili linajulikana dunia nzima. Kila dunia inasema Ziwa Tanganyika ndio ziwa lenye kina, iko kwenye rekodi za dunia, linasomwa dunia nzima. Haitakiwi kwenye fukwe zake kuwe na umaskini kiasi hiki. Ilitakiwa serikali hii badala ya kuwafungia watu kuvua kama wanavyofanya, ilitakiwa ije na mbinu za kuhakikisha samaki wanazaliana wa kutosha na kujenga hata kiwanda cha samaki hapa, hata soko kubwa la kimataifa Waishi maisha kulingana na neema alizowapa Mwenyezi Mungu pale, ndugu zangu. Kwa hiyo tunataka sapoti ya kila kada, tunataka sapoti ya kila kundi ili kwamba tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Sasa ndugu zangu, mimi nafungua njia tu. Mengi atakuja kuongea mwenyekiti. Tuna mikutano mingi. Leo peke yake tuna mikutano mitatu, huu ukiwa ni mkutano wa kwanza. Ziara yetu imezinduliwa jana Mbeya. Mliokuwa na zile za WhatsApp kama mwanangu pale, naona mlifuatilia mkaona kilichofanyika Mbeya. Leo tuko hapa, tuna mikutano mitatu, tuna siku 47 barabarani, 48. Jana siku ya kwanza, leo siku ya pili. Kwa hiyo kutoka leo tuna siku takriban 46 za kuwa barabarani kuwaunganisha Watanzania na kuzungumza kuhusu no reform no election. Ndugu zangu, sasa ni muda wa wananchi umefika kuchagua viongozi wanaowataka. Mnapochagua viongozi mnaowataka, viongozi mliowachagua kama mlivyomchagua Aida, wanakuwa na uhakika wa kuwajibika kwenu. Mnakuwa na uhakika wa viongozi hawa kuwajibika kwenu kwa sababu mmewachagua. Viongozi wanaochaguliwa kwa mabomu ya polisi, kwa matakwa ya serikali, kwa matakwa ya CCM, wataendelea kuwaburuza, wataendelea kuachia kwenye umaskini kwa sababu hawawaogopi. Hamkuwachagua, wanajua walichaguliwa kwa mabomu na watarudi kwa mabomu. Ndugu zangu, kunja ngumi haraka sana kabla sijamnyanyua mwenyekiti wa taifa, muda sio rafiki. Kunja ngumi ni mnyanyua mwenyekiti wa taifa Tundu Antipas Lissu. Kunja ngumi Kabwe, kunja ngumi Kabwe, peoples, peoples. Asante sana mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa.